Maneno mmeelewa? Narudia tena. Mtume akawaambia masahaba zake hivi, fa wallahi, ninaapa kwa Allah, mal faqru akhsha alaykum, siogopei kwenu nyinyi ufakiri, walakinni akhsha alaykum an tubsata dunya, lakini ninaogopea kwenu nyinyi kufunguliwa dunia. Kama busitat ala man kana qablakum, kama ilivyofunguliwa kwa waliokuwa kabla yenu, fatanafasuha, mkashindana katika hiyo dunia, kama tanafasuha, kama ambavyo wao walivyoshindana, watuhulikakum, na ikawaangamiza hiyo dunia, kama ahlakatuhum, kama ambavyo ilivyoangamiza waliokuwa kabla yenu. Mnaogopa maskini? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuogopea nini? Umaskini. Kuna watu wanawalea watoto zao na kuogopa umaskini kuliko kuogopa madhambi. Soma, soma, utakufa maskini. Hii kuna kufa maskini dhambi? Au ukifa maskini waingia motoni? Tatizo leo ni nyinyi mmelelewa na wazee wenu, na huku mashuleni pia mwalelewa msome, kama vile kusoma ndo mkombozi wa maisha yako. Na ukisoma utakuwa una pesa, utafanya kazi, utakuwa na hiki, utakuwa na hiki. Sasa ile akili ile imeshagota kule mpaka mnasahau kadari kwamba Allah yupo, Allah ndiye anatoa riziki kwa waja wake. Aya ya Qur'ani nitakayosomea hii, aya hii ni aya katika Suratu Al-Isra. Katika Suratu Al-Isra aya nambari 18. Iandike hii aya, ukikaa mwenyewe tu umepumzika, fungua Qur'an isome. Aya nambari 18 katika Suratul Isra. Mimi nitasoma kipande, lakini kuna ile aya 18, aya 19 na aya 20. Hizi aya hizi nyinyi wanafunzi ninawaomba mkazisome. Na ukizisoma kuwa makini kabisa. Umeshakula mwenyewe, umeshashiba, umekaa chini ya mti kama hapo wapumzika na kula zako upepo, chukua Qur'ani, fungua ile aya. Allah anasema hivi, man kana yuridu al-ajila, yule ambaye anaitafuta dunia. Al-ajila ni nini? Ni dunia. Man kana yuridu al-ajila, yule ambaye anatafuta dunia. Allah ameweka kanuni katika kutafuta dunia, akasema hivi, ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Haya maneno haya dada yangu haya yachukue. Allah anasema hivi, ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu, tutampa sisi hiyo dunia ma nasha'u, tunachokitaka, liman nuridu, kwa tunayemtaka. Ndo asili ya kutafuta nini? Dunia. Ukitafuta dunia, ukipambana kwenye dunia, Allah ameweka msingi, anasema ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu, tutampa sisi katika hiyo dunia, tutampa sisi hiyo dunia tunayemtaka, tunachokitaka. Kwa hiyo kama Allah amekuandikia utakufa kwenye nyumba ya udongo, utatafuta nyumba ya mawe mpaka utazeeka upati. Na kama Allah amekuandikia wewe utakufa masikini, umemaliza chuo, ajira upati, sawa, mwaka wa kwanza upati, si utaki kuolewa mpaka upate ajira. Sasa kuolewa huelewi na ajira upati. Mwaka wa kwanza kimya, mwaka wa pili kimya, unakwenda kuomba daiwaka wanyimwa, unakwenda kuomba, unatuma barua kujitolea kwenye kitengo ulichosomea, pia nafasi za kujitolea pia zimeisha, hatutaki. Unahisi mimi nimerogwa? Unaanza kwenda kwa mashehe kusomea, mashehe wanasoma visomo vyote upati, wanyweshwa makombe mpaka mikojo ya ngamia pia wanywa, hamna kitu.
Allah ishafunga, hupati. Na kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala anawafungulia kwa namna anavyotaka yeye mwenyewe. Wewe si umesoma, si ndio? Umesomea kitu fulani, umepambana kwenye kitu hicho miaka mitatu, miaka minne, wapambana kusoma kitu fulani, kule ajira upate. Alafu Allah anakujalia bana, unapata tenda la kuuza mavi ya ng'ombe. Mavi ya ng'ombe. Kuna kampuni moja huku Marekani imekupa wewe tenda, sawa, wanataka tani 20,000 za mavi ya ng'ombe kila mwaka. Waanza kutembea kwenye mazizi ya ng'ombe sasa. Yale mavyeti yako yote yafungia ndani. Baada ya miaka miwili unafungua kampuni ya kusafirisha mavi ya nini? Mavi ya ng'ombe. Sasa wewe unasoma udaktari wewe? Mbona uko kwenye mavi ya ng'ombe huku? Ah, bana, tuangalia maslahi tu. Huku ndo kunalipa huku. Na ukikaa na wafanya biashara, wewe hakuna biashara unayoiona ya amani isipokuwa ni kuuza mavi ya ng'ombe tu basi. Kuna watu Allah amewafungulia riziki kuuza ngozi ya nini? Ngozi ya mbuzi na ngozi ya ng'ombe. Basi ndio biashara yake hiyo. Anauza ngozi katika makampuni makubwa ulimwenguni, anasafirisha makontena ya ngozi, na ni mtu ni mtaalamu wa mambo ya IT. Mtaalamu wa mambo ya IT. Mpaka kompyuta sasa kutumia. Yeye na ngozi tu, ngozi na yeye, ngozi na yeye, basi. Machinjio yote ya Tanzania ameshaweka tenda pale. Kwa gharama yoyote leteni hizo ngozi huku, atanunua yeye. Allah kama kumfungulia, si ndio? Ndio ile ajalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu, tutamfungulia sisi katika hii dunia tunayemtaka na kile tunachokitaka. Kuna mtu anafanya biashara ya kusafirisha mchanga, anapeleka Ulaya. Mchanga huu, mchanga unaojua wewe, mchanga, na kawaajiri wasomi, anawalipa mshahara, na yeye ni darasa la 7. Anachukua mchanga, unapimwa, unachambuliwa ule mchanga. Kuna huko Ulaya kuna sehemu mchanga unahitajika, sawa? Sababu kule hakuna mchanga, kule hakuna mchanga wa kujengea nyumba, sawa, na kufanyia mambo mengineyo, wanajua wao wenyewe huko. Unatiwa madawa, unapakiwa kwenye makontena, unapelekwa Ulaya. Na ni mtu ni bosi na ni tajiri. Sasa malengo ya kuwasomea hizi aya, sawa, ni kuambia ya kwamba hii dunia ipo katika miliki ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo anaigawa. Usiogope kuolewa na usiogope kuoa kwa kuogopea riziki. Achana nalo hilo jambo, halipo. Lakini najua leo hamtonielewa mpaka mwambiwe tena, mwambiwe tena, mwambiwe tena, kwa sababu mimi nimewaambia hivi, mkienda kwenu, sawa, kwa wazazi wenu, wazazi wenu wana akili kama zenu, kwamba hakuna kuoa mpaka ujipange. Hivi kujipanga maana yake nini? Yaani jipange, jipange. Kujipanga ndo nini kujipanga? Wewe una nyumba, wewe una gari, wewe una hiki, wewe una hiki. Na ndio maana watu wengine sisi maustazi, si ndio? Tukienda kuoa unaambiwa umejipanga? Mimi nishajipanga. Kujipanga ni kuwa na uwezo kumwingilia mwanamke. Ndio uwezo mimi niko nao. Haya, kuna kujipanga gani tena kwingine? Unatakiwa ujipange. Mwanamke anahitaji kula, atakula tu huyu. Asipokula riziki yake haipo. Yaani siku ambayo riziki yake imekwisha, hali hata afanye vipi hali. Alafu chukua kanuni nyingine hii, min husni al-islami al-mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Katika uzuri wa Muislamu wa mtu ni kuacha asiyomuhusu. Suala la riziki halikuhusu. Halikuhusu kabisa, sio lako. Ni la nani suala la riziki? La Allah. La kuhusu wewe halikuhusu. Nilivyozungumza hapa mmenielewa?
Msiogope kuolewa na msiogope kufanya nini? Kuoa. Kwa sababu ya nini? Ya riziki. Acheni hizo fikra. Allah wafanyie wepesi. Hapa kuna mengi ya kuzungumza, lakini naona kama vile muda haunitoshi. Mitazamo, tuko katika kipengele cha nini? Mitazamo. Sawa? Kukosa elimu sahihi katika ndoa kunazalisha mitazamo nini? Mibovu. Kabla sijaingia kwenye kipengele kingine, wanawake wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Sharaf ya mwanamke inatokana na mume. Sharaf ya mwanamke inatokana na nini? Na mume. Wewe mwanamke, yule mume aliyekuoa, wewe ndio utapata heshima kupitia yule mume. First lady ni nani? Si mke wa rais? Kile ni cheo amekipata wapi? Sio wewe mume wake. Sasa first lady, mke wa rais, anaweza kujua kwamba ana akili sana, anajua kuchagua mume. Siku rais akipinduliwa anakuwa ni nani? ND lady au Aisha radhiallahu ta'ala anha. Kwa nini amekuwa na heshima katika dunia? Sababu ya mume wake. Kwa hiyo wewe mwanamke, sharafu yako unipata kwa nani? Kwa mume. Kwa hiyo ukiolewa na mwanaume mlevi, utaonekana pia mwanamke ni nani? Ni mlevi pia hivyo hivyo, sababu umekaa na mwanaume na mwanamke na mwanaume mlevi. Lizingatieni hili. Haya mambo ya kidunia yapo. Haya mambo ya kidunia, wanawake dunia imewakaa hapa hapa, roho za watoka kwa mambo ya kidunia, na wanakataa wanaume kwa sababu ya kidunia, na wanateseka sana dada zetu kwa sababu ambayo haya ya kidunia. Kuna watu walioolewa na wanaume wenye pesa, walitamani kutoka katika zile ndoa, manyanyaso. Kuna wanaume wana matusi, akiingia nyumbani yeye anatukana tu. Wewe kula maini wewe kwenu wewe. Unaona sasa hivi hapa unafurahi tu unakula maini. Kwenu hakuna maini kwenu. Samaki nyinyi kwa mnakula vile vijidagaa vya shilingi 1000 moja vile vya mafungu, ndio mmekula kitu cha maana kwenu. Sasa pale unakula miji samaki, akiingia ndani wanaume, kula samaki hao. Uwezi kwenu ulikuwa huwapati hao, kula unenepe. Kila kikufanyia yeye ni manyanyaso tu. Mabaibui yeye, mabaibui yako ya mtumba. Sasa akaenda za Kidubai kaja na mabaibui. Fahamu mabaibui hao ya Dubai hayo. Mpelekee na mama yako moja, kwa sababu usingeolewa na mimi usingepata mabaibui kama haya. Sasa mpaka unaona sasa hii ni ndoa, ni dhiki hii. Lakini unaishi kwenye kasri kubwa, manyanyaso, manyanyaso ya hali ya juu, sababu hana dini. Hana dini. Sasa inshallah siku nyingine tukipata nafasi, hizi mada hizi za maisha zinatakiwa ziwekee mhadhara wake kamili, zisichanganye na vitu vingine, ili tutoe miongozo. Swala la riziki linawasumbua sana watu, linawasumbua sana watu. Allah afanyie wepesi. Mitazamo mibovu katika maisha ya ndoa ni swala la bikra. Swala la bikra hili linahusu sana mabarobaro, pia mabinti mnahusika kwa kiasi fulani, na hili jambo nalizungumza sana, mimi nalizungumza sana. Alhamdulillah, baadhi ya vijana wameanza kuelewa, lakini hawaelewi. Yaani kuna watu hawataki kuelewa, kwamba mimi siwezi kuelewa hilo jambo, sielewi. Basi kama uelewi, bikra kisheria ni mwanamke ambaye hajaolewa kisheria katika mlango wa ndoa. Ukizungumza bikra katika mlango wa ndoa ni mwanamke ambaye hajaolewa. Na bikra katika mlango wa haddi ni mwanamke na mwanaume ambao hawajaoa wala kuolewa. Ndio maana wasifu wa bikra katika mlango wa ndoa anasifika nayo mtu huyo mmoja, mwanamke peke yake. Wasifu wa bikra Katika mlango wa haddi, sawa, anasifika nao mwanamke na nani? Na mwanaume. Sasa kuna mitazamo hii kwamba bikra ni mwanamke ambaye hajaingiliwa. Hii si mitazamo ya dini. Mmeelewa? Mabarubaru, mmeelewa? Hamtaki kuelewa? Mtazamo kwamba bikra ni mwanamke ambaye hajaingiliwa si mtazamo wa dini, ni mitazamo ya watu, haipo katika dini. Eleweni hivyo. Kwa hiyo ukienda kuoa, nataka mwanamke bikra ni ambaye hajaolewa, hata kama na watoto 100 kawapata katika njia ya zinaa, 100 ana watoto 100 kawapata, huyo ni bado bikra katika upande wa ndoa. Si mmeelewa? Lakini ninyi msielewe, endeleeni kuelewa hivyo wanavyoelewa Waswahili mtaani. Sawa? Hilo ni jambo la kwanza. Wewe mwanamke na binti wa Kiislamu, muda wa kuwa hujaolewa wewe bado ni bikra. Haujalishi umeingiliwa au haujaingiliwa, umezaa hujazaa, muda wa kuwa hujaolewa wewe bado ni bikra, na wewe pia uelewe hivyo. Usijitie unyonge, sasa itakuwa kuwaje na mimi ndo nakaribia kuolewa na huko nyuma nishateleza. Wewe bado ni bikra mbichi safi kabisa, wala hakuna shida. Usipopata ufahamu, usipopata elimu sahihi, si ndio? Lazima ufahamu wa kimakosa utakusumbua. Suala la kuhoji, hii tabia watoto wa kiume ndio mko nayo. Suala la kuhoji bikra ni utofu wa adabu na ni uhuni. Unahoji bikra. Sasa hapa ninahama hapa, si ile bikra kisheria, sawa, hii ya Kiswahili, hii ya mtaani hii, kuihoji ni utofu, huna adabu kwanza wewe. Unamhoji nani bikra? Na kuna mizee mingine haina nini? Tuseme haina adabu itakuwa sio sawa sawa. Kuna mizee mingine haielewi, eti inakaa na watoto, ni mtoto wangu bado bikra bado. Ah, wewe unatembea naye huyo mkononi kila siku. Huyo mwanamke ana siri yake. Viumbe wenye siri duniani ni wanawake. Sawa. Na mwanamke akikwambia nitakutunzia siri, amekutunzia kweli. Mwanamke akikwambia hili usio na wasiwasi, hajui mtu yoyote, hatojua mtu yoyote. Mwanamke ni viumbe wa ajabu hawa, sione hivi. Allah kawaumba kwa malengo maalum. Mwanamke ana uwezo wa kipekee duniani. Kuna baadhi ya vitu mwanamke anaviweza peke yake duniani hii, kiumbe mwingine hawezi. Miongoni mwa vitu hivyo, mwanamke akikwambia hii siri nimeitunza, siitoi, hatoi. Hatoi, tazake kimya. Na ukimwambia kwamba sijui, sijui, sichokwambia sijui, basi sijui hivyo sijui. Na ndio maana mwanamke ana uwezo wa kumpatia mtu mtoto ambaye sio wake. Kampatia hii mimba yako hii, utajifaragua, hii ya kwako, shakwambia hii ni yako. Na ndio maana hata Allah kwenye Qur'an akalizungumza hilo, wala yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, wasifiche yale ambayo Allah ameumba katika matumbo yao ikiwa kweli wanamwamini Allah na siku ya mwisho. Kuonyesha ya kwamba uwezo wa kuficha nao. Mwanamke anaweza akabeba mimba na akaitoa, mme hujui, kimya.
Mwanamke anaweza akajua mtoto wake ni mjamzito, sawa, na amepewa mimba na fulani, na we baba hujui, kimya, na mchezo wote anaujua. Kwa hiyo hawa ni watu wana uwezo kutunza nini? Siri. Sasa suala la kuhoji bikra si tabia za Kiislamu, ni uhuni. Mimi nauita huo nini? Ni uhuni, sababu salafu saleh hawakuwa na tabia hizo. Halafu kuna kanuni huwa nawaambia sana vijana. Kanuni inasema hivi, kuna baadhi ya mambo kutokuyajua ndio kheri. Hili jambo lichukue hili. Kuna baadhi ya mambo kutoyajua ndio kheri. Wewe umekaa, vijana, nazungumza na vijana wa kiume na vijana wa kike. Umekaa na mme wako chumbani, umekaa na mke wako chumbani, umeshaoa tayari, ukamkuta mke wako alishawahi kuingiliwa tayari, ima aliingiliwa kwa njia za sawa sawa, kwa makusudi, kwa bahati mbaya, kadari imetokea hivyo. Wakaa na mke wako, waanza kumhoji, ehe, niambie ilikuwa kwaje? He, ilikuwa kwaje ya nini? Yanakuhusu? Ilikuwa kwaje ya nini? Sasa hapa nataka nitoe nasaha kwa watoto wa kike. Ikiwa wewe Allah amekutahini mtihani huo, umeolewa na hiyo hali haikuwepo, mumeo sasa anakuambia mke wangu naomba uniambie. Mwambie mume wangu, hili halikuhusu. Hili jambo hili halikuhusu kabisa. Na uliache, usiliulize tena. Yaani leo ndo mwanzo na mwisho, usiliulize tena hili jambo. Mimi niambie tu, haiwezekani. Mwambie alikuhusu, lishapita hilo, achana nalo. Kwa sababu kipindi limetokea wewe ulikuwa sio mchumba wangu, sawa, wala sio mume wangu, wala sio kaka yangu, wala sio baba yangu. Linakuhusu nini sasa? Baba yangu halimuhusu, aliyenizaa halimuhusu, baba yangu aliyenizaa halimuhusu, mama yangu halimuhusu, ndugu zangu halimuhusu, litakuhusu wewe? Achana nalo. Sasa mara nyingi wanawake huwa wanatishiwa kuachwa. Nitakuacha. Mwambie niache. Kwani kuachwa dhambi? Niache. Kwa hili niache, wala hakuna shida. Usiseme chochote kuhusu hilo jambo. Hata akubane vipi, wewe jibu ni moja tu. Hili jambo ni baina yangu mimi na Mola wangu, basi. Wewe hauhusiki na chochote. Mbona huniulizi kwamba mimi ni mkweli au ni muongo? Kwani uongo pia si dhambi au uongo sio dhambi? Mbona huhoji hilo? Wahoji hili tu. Achana nalo. Akiendelea kuchokoa chokoa, mwambie mme wangu hivi, kuna vitu vingine ukivijua utakufa. Utakuja kufa bure kwa presha. Haya ni mambo ambayo sheria imekataza kuyachokoa chokoa. Bila shaka dada zangu mtakuwa mmenisikia vizuri eh? Allah afanyie wepesi, mwe mna msimamo, msiogope. Na ninyi mabarubaru mwache hiyo tabia. Umeoa, umekuta mwanamke ashaingiliwa, endelea na maisha. Si mnavaa kanzu za mtumba nyinyi au hamvai? Si mwavaa mtumba nyinyi? Viatu vya mtumba mwavaa, suruali za mtumba mwavaa, kanzu za mtumba mwavaa. Mtumba maana yake nini? Si kitu cha maisha tumika. Wanunua mtumba, waenda kuifua, waipiga pasi, ukivaa mwenyewe wajidai kwamba umevaa kitu cha maana, kumbe ni mtumba shafaliwa huko. Sasa wewe ukivaa mtumba waanza kuhoji yule muuzaji, hii kanzu nataka uniambie, hii kanzu nani alikuwa anaivaa? Na alipokuwa akivaa alikuwa anaifanyia shughuli gani? Wamuulizaga hivyo. Wewe sio inakuifua tu, waivaa waendelee na maisha yako. Kwanza kuhoji hoji hayo ya nyuma, hayo ya nini? Hayakuhusu. Mmeelewa? Lakini madhara ya kujua hili jambo, madhara yake ni makubwa mno kuliko faida yake. Na ndio maana sheria ikalifunga hili jambo. Ndio ikatokea. Napenda sana kutoa huu mfano. Umemchokonoa mke wako, mke akaamua tu kukukomesha. Na mimi nawaambia nyinyi madada, mwakomeshe hivyo hivyo hawa wanaume wasiosikia.
Sasa wewe niambie ilikuwa kuwaje? Mfano mkeo anakuambia baba yako ndo kafanya hivi, utafanyaje? Haiwezekani. Haiwezekani vipi? Yule baba yako yule baba yako ndo alifanya hivi. Wewe unanitukania baba yangu. Na kutukania vipi? Si nikwambia usiingilie haya mambo, ukanang'ania sasa wewe ni baba yako. Haiwezekani. Twende kamuulize basi kama haiwezekani. Wewe unaweza kwenda kumuuliza babako hilo jambo? Sasa niambie, akishakwambia hivyo utaishi vipi na babako wewe? Na yeye anaamua kukukomoa tu. Na mimi nawaambia nyinyi kina dada nyinyi mwakomoe hivyo hivyo. Mkomoe tu. Au labda kama baba ni daraja kubwa, mwambie hivi, yule shekhi wako yule yule kwenye mhadhara yule ndo alifanya huu tundu. Haiwezekani shehe yule, haiwezekani vipi bana yule shehe yule. Kila akija Zanzibar yule shehe ndo shughuli yake anaifuata hiyo. Haji kwenye mihadhara lolote, muongo mkubwa yule. Mimi namjua vizuri. Haiwezekani. Afu shekhe amekuja kesho na mhadhara, nitaenda vipi kwenye mhadhara? Ndio ukome sasa kuchukua chukua mambo ambayo hayakuhusu. Sasa wewe dada, huyo mwanaume anayekuchokoa chokoa hayo mambo, wewe ameshakuchokoa, kila ukimpatia nasaha, achana na hili jambo, hasikii. Mtajie wale watu wake wa karibu, kafanya shekhe wako. Kwanza hawezi kwenda kumuuliza, na aking'ang'ania mwambie twende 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 kwa shekhe wako tukamuulize. Utakubali wewe? Au kaka yako, au mjomba wako, au baba yako mdogo, au babu yako? Sasa yule babu kile kizee kile kizee kile, msikione vile, hakina adabu hata kidogo kile. Kuna baadhi ya watu walifanyiwa hivyo, waliishi kwa shida sana, walihama kabisa na mkoa, kaenda mbali huko Sumbawanga huko mpaka wa Tanzania na Zambia huko, hataki kumuona yule bwana kabisa, hataki kumuona. Kumbe jamaa mshenzi kabisa huyu. Ndio tulikwambia haya mambo yaache, usichokoe chokoe. Nitarudia tena kufanya hivyo. Acheni hayo mambo. Na kwa faida katika sheria ya dini ya Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kumuuliza mzinifu aliyekwenda pale amezini, hakuwahi kumuuliza umezini na nani. Watu wote ambao walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamezini, kwanzia yule mwanamke Imratul Ghamidiyya, Maiz na wengineo katika wale masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume hakuna hata mmoja aliwahi kumuuliza umezini na nani. Kuna zinaa ya mtu mmoja. Yule Imratul Ghamidiyya alikwenda mara ya kwanza, nimezini, mjamzito. Mtume akamwambia vipi? Nenda. Sawa. Akaja baada ya kujifungua, Mtume akamwambia kamnyonyeshe mtoto wako. Akaja mara ya tatu, mtoto ameshaanza kula. Sawa. Mtume akampiga hadi. Mara zote hakumuuliza Mtume hii mimba kakupa nani? Wanawachuoni kupitia mfumo huu wakasema haifai kuuliza hili jambo. Na ndio maana hata ikitokea binti yako wewe, dada yako wewe, amekuja ni mjamzito, ana tumbo na hajaolewa, unaruhusiwa kumuuliza mimba amekupa nani? Kuna haja kumuuliza. Unamuuliza nini sasa? Kwa nini Mtume alikuwa haulizi haya mambo? Kwa sababu kwanza ni mambo ya siri, ni mambo baina ya mja na nani? Na Mola wake. Halafu ni mambo ambayo kutoyajua ndio kheri, kuyajua yana mtihani mkubwa sana. Mmelielewa hilo jambo eh? Allah afanyie wepesi. Kuelewa sio shida, shida kufanyia kazi. Jambo la mwisho, istikhara. Mtazamo mbovu kuhusu istikhara. Kwanza, maana ya istikhara watu wengi wanakosea, wanasema istikhara ni kumtaka ushauri Allah. La, Istikhara ni kumwomba kheri Allah, sio kumtaka ushauri Allah. Huwezi kumtaka ushauri Allah wewe. Utaanzia wapi kumtaka ushauri Allah? Kwa sababu ushauri una sura ngapi? Mbili. Kuna ushauri mzuri na kuna ushauri mbaya. Pia ushauri una khiari kufanyia kazi na kuto kufanyia kazi. Sasa utamshauri vipi Allah? Kwa hiyo kusema ya kwamba istikhara maana yake ni kumtaka ushauri Allah ni tafsiri ya kimakosa na inaelekea kwenye kufuru. Sio tafsiri ya sawa sawa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, istikhara haina mafungamano na ndoa. Kule kuwa na mtazamo ya kwamba istikhara ni pale ninapokuwa nimechumbiwa nikaswali istikhara, au wewe unapenda kumchumbia mwanamke unakwenda kuswali istikhara. Hii dhana hii ya kuifunga istikhara na ndoa si dhana sahihi, ni dhana ya kimakosa. Istikhara ni kwenye kila jambo. Allamana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam istikharata fi kulli shay'in, ndivyo hadithi inavyosema. Alitufundisha Mtume istikhara kwenye kila jambo. Kwa hii tabia wewe binti, wewe ushaletewa posta sasa, sababu sisi maustazi ndio tusaliwa istikhara. Watu wengine wakurugenzi hawaswaliwi istikhara. Sisi ndio tuna matatizo. Tuna nini? Tuna matatizo. Wale kule hawanaga shida. Hii dhana si dhana ya sawa sawa. Jambo la tatu, hakuna mafungamano baina ya istikhara na ndoto, kwamba ukiswali istikhara ukamuota yule ambaye umemswalia nini istikhara, eti ndio istikhara yako imejibiwa. Kwa kama ni mwanamke akimuota mwanaume umefunga ndoa, sawa, ehe, huyu afaa. Na mwanamke naye na mwanaume naye akimuota mwanamke amezaa naye, huyu mwanamke tena atakuwa na kizazi huyu, maanake tumefunga ndoa na tukazaa siku hiyo hiyo, sawa. Huyu ni shetani anawasumbua, na ndio maana baada ya ndoa sasa mkishaoana ule vurugu zikishaanza, mwanza kujiuliza, ni huyu ndio nilimswalia istikhara au nani? Ni huyu ndio niliyemuota baada ile istikhara au sio huyu, au atakuwa ni yule dada yake yule, maki afanana na dada yake huyu. Haya ni madhara ya ufahamu mbovu kuhusu nini? Istikhara. Haina mafungamano, majibu ya istikhara hayana mafungamano na ndoto. Wewe kama unaswali istikhara, ushaelewa Allah mwenyewe ndiye analisimamia lile jambo, na ndio maana katika masharti ya kuswali istikhara jambo umkabidhi Allah 100 kwa 100. Ukiona moyo wako umemili kwa yule mchumba 100 kwa 100, kwa Allah uko 1% tu, usiswali istikhara, achana nayo, wewe endelea na mambo yako.